Mambo.
Poa, za kwako?
Salama, waitwa nani?
Mi naitwa Evelyn Fortunatus Msangia.
Evelyn. Evelyn, unadhani nini sababu ambayo imepelekea mabinti wengi sasa hivi kuwa na mahusiano na watu wazima?
Mimi kwa maoni yangu, kwa mawazo yangu, naona kwamba mabinti wengi wameingia katika mahusiano na mahusiano ya watu wakubwa kwa sababu changamoto za kifedha, maana unakuta mababa wakubwa hao wana magari yao, wana miradi yao, kwao unakuta saa zingine wana tamaa ya fedha, ndo naona ni hivyo.
Na fedha ukimaanisha kwamba hamna vijana wa umri wa chini labda ambao umri unakuwa unafanana nao ambao wanaweza kuwa na pesa kama za hao wazee.
Kuhusu hilo wanakuwa nao, lakini so kama wengine waliokwisha kaa kwenye maofisi yao muda mrefu, wale unakuta wanakuwa field wengine, yani niseme, yani wanakuwa na kipato cha chini kidogo kulingana na wale wanawazidi sana, mimi ninavyoona.
Wewe una mahusiano hayo sasa na mbaba?
Mimi mahusiano ya baba nilisema kabisa siwezi kuwa nayo na sitamani, hata kama sina mali, hata kama sina elimu, mimi niliweka kabisa katika maisha yangu siwezi kuwa na mahusiano na baba. Mimi nataka tu mwenyewe wa peke yangu, wa kijana mwenzangu.
Hutaki hela za haraka haraka?
Mimi sitaki hela za haraka haraka, mimi najipambania katika maisha yangu ili mwishowe Mungu atanisaidia.
Una mahusiano kwa sasa?
Mahusiano ndio ninayo, lakini bado chipukizi.
Asante. Unamwamini huyo mpenzi wako na yeye anakuamini?
Namwamini ndio, na tunapendana naye sana.
We simu yako ya mkononi unaweza kumwachia akae nayo kwa muda gani huyo mpenzi wako ambaye unamwamini na yeye anakuamini pia?
Simu yangu anaweza hata kukaa nayo siku nzima, hata mimi kwa sababu kwa sasa mimi niko naye mbali, lakini saa zingine anakuja kunisalimia na anaweza kuondoka hata na simu yangu nyingine, maana na simu mbili. Kwa hapo na yeye anaweza kuniachia ya kwake, tunaishi kama hivyo.
Labda ni kitu gani au kosa gani akifanya huwezi kumsamehe ambayo itachukua hatua kabisa ya kumwacha?
Mimi kitu kinachoweza kunifanya nimwache ni uongo tu. Kunidanganya. Mimi akiniweka wazi yote mimi siwezi kukasirika na kumwacha. Naweza kujirudia na kumrudia yeye.
Na vipi siku ukajua mpenzi wako anakuchiti?
Siku nikijua ananichiti, kwanza sitoenda haraka haraka. Yaani nitakaa na kujifikiria kwanza na kufanya maamuzi ya baadaye kwanza. Nitamtafiti na kumchunguza kwanza kabla ya kuchukua maamuzi.
Ukathibitisha ni kweli anakuchiti, utafanyaje?
Nikiona ni hivyo, kwanza tunaombeana tu talaka ndogo.
Kumbe kuna talaka ndogo ukimaanisha unaweza kumwacha kwa.
Talaka ya kwanza, talaka ya kwanza hiyo so ndogo kabisa, ni ile ya kwanza, yani ya kukaa na kufikiria kwanza kwenda. Maana ile ya tatu kabisa ndo anakuacha mazima. Lakini ya kwanza ile kwanza mnaangaliana, maana mnaweza kurudiana baadaye na kuomba msamaha.
Asante. Na wewe unadhani ukifanya kosa gani unaamini kabisa hapa sitosamehewa?
Mimi hapa naona nikifanya kosa fulani, kama niseme na mimi nikimchiti, kusema uongo, kumdanganya na kutokuwa, yani niseme kutokuwa na niseme nikimwacha kwa muda mrefu sijawasiliana naye, najua atachukua maamuzi tofauti na kuniacha.
Sawa kabisa. Mpenzi wako anaitwa nani?
Mpenzi wangu anaitwa Muhammad Abdul Karim Abdalla, na najua siku ya leo ataniona na atafurahi sana.
Asante, mwambie maneno fulani mazuri kwa ajili yake.
Mimi maneno mazuri ni kwamba nampenda na katika mafanikio yake azidi, Mungu azidi kumsaidia na afanikiwe milele.